Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Mashariki, naomba swali letu namba 20 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo
Kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeniwezesha kufika siku ya leo na kwa ukuu wake. Lakini la pili, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa kwangu ya waziri na mbunge mkoani Singida na sehemu ya shamba iliyobaki hufikiwa na maji kwa njia ya asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutafuta fedha.
Waziri wa Nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na kwa soko lipo kubwa na kwenye mgodi ambao tunategemea utaanza hivi karibuni wa shamba Mang'ole ambao ni soko kubwa kama hilo ni milioni 580 upana ya bishi kuwa bishi ya kutosha. Na kwa kupiga Kongo, ni lini sasa serikali itaweza kuoa la kina cha kutosha na kuweza kujenga bwawa lingine ambalo litajengwa katika kijiji husika cha Mang'onyi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbunge Miraji Jumanne Mtaturu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza na la msingi ni kwamba serikali inatambua umuhimu wa kilimo umwagiliaji, na kwa kuwa kilimo hichi kinagusa pia sekta ndogo ya mboga mboga, serikali itaendelea kuweka mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika hekta zilizobaki ili wananchi wapata huduma hii ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba katika bajeti inayokuja, Mheshimiwa Mbunge, tutatenga fedha kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huu ili wananchi waweze kulima kupitia kilimo cha umwagiliaji.
Na tafiti zilizofanyika karibuni zinaonyesha kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinatoa parachichi bora kabisa. Sasa kuna mikoa ambayo inalima parachichi lakini ina mabonde ya asili yenye maji. Ukizungumzia Njombe, ukizungumzia Mbeya, ukizungumzia Iringa, ukizungumzia baadhi ya maeneo ya Songea na Songwe. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia maeneo haya yana mabonde ya asili, maji yanapatikana kiurahisi sana, kwa nini kusiwe na mkakati mahususi ukizingatia demand kubwa ya parachichi duniani, haya mabonde yakaendelezwa kwa gharama nafuu, wananchi wakapata maji? Kwa sababu parachichi ili liwe bora linahitaji maji, linahitaji mbolea, ili wananchi wapate na serikali ipate. Sasa nataka majibu katika hiyo mikopo ambayo umesema mnazungumza, kuna mikakati gani mahususi ya kuendeleza mikoa hii mitano ili wakulima wanufaike na serikali inufaike?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ndogo ya mazao ya mboga mboga na bustani, moja kati ya zao ambao tumelipa kipaumbele kama wizara hivi sasa ni zao la parachichi, kwa sababu tunatambua kwamba hivi sasa soko lake ni kubwa na tumeshafungua pia masoko ya parachichi katika nchi za India pamoja na Afrika ya Kusini, huku mawasiliano na majadiliano yakiendelea katika nchi za China pamoja na Marekani. Kwa kutambua umuhimu huo, katika mkopo huu ambao nimeuzungumza, moja kati ya maeneo ambayo yatakwenda kuguswa pia ni maeneo ambayo yanagusa mikoa hii ili kuhakikisha ya kwamba zao hili linapata huduma stahiki kutokana na upatikanaji wa maji mengi ya kutosha, lakini vile vile na pembejeo ya mbolea. Lengo letu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili ni kuifanya Tanzania ijulikane kwa parachichi kama zao la kipaumbele. Na hatua ambayo zimeshachukuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Waziri ameshatoa maelekezo ya ujenzi wa common use facility katikati ya mikoa ya Mbeya na Iringa ambayo itasaidia kuilima parachichi yetu kwa ufasaha, lakini vile vile parachichi itakayovunwa itapelekwa kwenye hii park moja ambayo tutafanya sorting, grading na packaging.
na kuifanya parachichi yetu hiyo ni produce of Tanzania kuliko hivi sasa ambapo parachichi yetu katika baadhi ya maeneo kama inatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeichukua Mheshimiwa Mwenyekiti katika hatua ya awali kabisa, lakini lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufungua masoko ya parachichi, lakini vile kuwajengea wakulima uwezo na kuipa kipaumbele zao la parachichi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri kwenye zao la parachichi ambayo ni moja kati ya mazao ya kimkakati. Tunaendelea Wizara ya Kilimo na muita Mheshimiwa Shari Joseph Raymond, mbunge viti maalum, aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 21 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Kilimo, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shari Josephat Raymond, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampeni ya kilimo biashara hapa nchini ilianza katika mazao yenye asili ya biashara ambayo ni pamoja na pamba, korosho, kahawa, pareto, chai, tumbaku na mkonge, ambapo uhamasishaji wake ulifanyika kwa kuanzisha vyama vikuu vya msingi vya ushirika na masoko, yani AMCOS. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa inayolima mazao ya kibiashara ni pamoja na Mwanza, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Tabora, Kilimanjaro, Tanga, Pwani, Mtwara, Lindi na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Arusha, Ruvuma, Mbeya, Songwe na Iringa. Kufuatia kazi kubwa iliyofanywa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika utoaji wa elimu ya kilimo biashara na utafutaji wa masoko ya mazao, wakulima katika mikoa hii wamebadilika na kwa sasa wanalima kilimo cha biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa ambayo ilikuwa nyuma katika kutekeleza dhana ya kilimo biashara ilikuwa ni pamoja na mikoa ya Rukwa, Katavi, Kigoma, Dodoma, Singida, Morogoro, Manyara na Njombe. Mazao makuu katika mikoa hii ni yale ya nafaka, mikunde na mazao ya mafuta ambayo yalikuwa yakilimwa zaidi kwa ajili ya usalama wa chakula. Hivyo, kutokana na elimu ya kilimo biashara ambayo imekuwa ikitolewa kwa maafisa kilimo na wakulima katika mikoa hii, wakulima wengi wamebadilika na wanalima mazao kwa kuzingatia mahitaji ya soko.
Asante Mheshimiwa Shari Josephat Raymond, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jina langu ni Shali Josepha Raymond. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kupatiwa majibu haya mazuri na serikali, na nikuombe sasa niulize maswali yangu mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika jibu la msingi Mheshimiwa Naibu Waziri amenieleza wazi kuwa sasa hivi wakulima wanalima kutokana na wao wenyewe walivyoamua. Maamuzi hayo ni mazuri sana, lakini swali langu la kwanza la msingi, kwa kuwa serikali imeamua sasa kila mazao yanayolimwa yawe zaidi kibiashara, na nchi hii utakuta kwamba shida kubwa ni mbegu, na wakulima wako tayari kulima sasa hasa mazao ya mboga mboga, na TAHA iko kazini masaa 24 kutoa msaada kwa wakulima wa mboga mboga. Je, serikali iko tayari sasa kutoa ruzuku kwa mazao hayo yakiwemo maparachichi, alizeti, mboga mboga zozote ambazo zinalimwa? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa Kilimanjaro wako tayari kulima kwenye vihamba vyao, na taasisi za Kilimanjaro za elimu yakiwemo mashule yana mashamba ambayo yanalimwa mara moja tu mahindi, lakini mwaka wote mzima yanakuwa hayana kitu. Serikali iko tayari sasa kuwasaidia wakulima hao na kina mama wa Kilimanjaro kulima maparachichi kwa wingi, na taasisi hizo kuchimbiwa mabwawa ili mashamba yale yasikae idle mwaka mzima.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shari Josephat Raymond, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza la kuhusu mbegu na ruzuku, ushauri huo tumeupokea, tutakwenda kuufanyia kazi. Isipokuwa tu nitaka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge Ya kwamba tumeendelea kukiimarisha kituo chetu cha utafiti wa kilimo kwa maana ya TARI, na hata ukiangalia bajeti imeendelea kuongezeka kwa sababu tunataka tufanye utafiti wa mbegu bora na zenye tija ili mkulima wa Tanzania anufaike na kilimo kiwe cha tija. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba eneo hili pia tumelipa kipaumbele na tunaendelea kuhakikisha kwamba TARI inajengewa uwezo ili kuja basi na tafiti ambazo zitasaidia katika kilimo bora. Lakini eneo la pili la kuwasaidia katika eneo la maparachichi hasa katika taasisi zenye mashamba ambayo hayatumiki muda wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, dhamira yetu ya serikali katika sekta ndogo hii ya kilimo cha mazao ya bustani na mboga mboga ni kuhakikisha tunaipeleka mbele parachichi. Kwanza kwenye kuongeza uzalishaji wetu, kwa sababu hivi sasa kama nchi tunazalisha tani 48,000 kwa mwaka, lakini lengo letu ni kwamba ifikapo mwaka 2025 tufikishe tani 140,000 ya parachichi na parachichi nje ya nchi. Kwa hiyo haya yote yaweze kutokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuweke mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba tunasaidia kilimo hichi kukua. Hivyo kwa wanawake wa Kilimanjaro ambao Mheshimiwa mbunge ameulizia swali hili, nataka tu nimwahidi ya kwamba mimi niko tayari kuandaa ziara maalum katika maeneo yote ambayo umeyataja, tuyapitie kwa pamoja na vile vile tuimarishe vituo vyetu ili mpate miche ya kutosha basi waweze kulima parachichi kwa sababu soko limeshakuwa kubwa sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.